Mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba mwili wa mwanaume anayedaiwa kuwa alimuua mke wake wiki iliyopita umepatikana ndani ya kisima kilichoko katika kanisa Katoliki la Isongo, eneo la Butula, kaunti ya Busia, baada ya mvulana mdogo aliyekuwa amekwenda kuteka maji kisimani kukumbana na uvundo mkali kutoka kwenye kisima hicho na kuwafahamisha ama kufahamisha uongozi wa kanisa.
Na mtazamaji, tumpate somo wangu Frida Okachi na uketo wa taarifa hiyo.
Marehemu alitambulika kwa jina Charles Were. Alikuwa hajulikani alipo tangu kifo cha mke wake hadi pale mvulana mdogo aliyefungua kisima kuteka maji na kugundua kulikuwa na kizuizi.
Akajaribu kuweka kile cha kuchotea maji, kibuyu kule, ni kama alikuwa anapata resistance, ni kama kilikuwa kinagonga mtu kitu. So based on what was happening around, akaenda kuona wazazi wake, wakaja actually wakaangalia, na uvundo ulio ulikuwa unatokezea kule ndani, it was confirmed that at least somebody was inside there.
Maafisa wa polisi walifahamishwa tukio hilo na kuanza shughuli za kuopoa mwili huo.
Mtu akaleta torch, wakamulika huko ndani ili waweze kuona kienye kilikuwa ndani, na wakaconfirm ya kwamba alikuwa huyo Charles Were.
Kisa hicho cha kujitoa uhai katika eneo la kanisa kimeacha viongozi na maswali mengi. Walimfahamu marehemu kuwa mlinzi kwenye kanisa hilo pamoja na kuwa mwanakwaya.
It is a really very big blow, and then now to make matters more worse, kwamba anakuja kujitoa kitanzi kwa church compound. You know that to me that looks like an abomination. It's not really normal. That is something really abnormal. And the right steps have to be taken to clean this place because it's a holy place.
Wanandoa wamehimizwa kutafuta ushauri kutoka kwa viongozi wa kidini ili kupunguza visa vya mauaji na kujitoa uhai.
Ukiwa na jambo kwa nyumba, kama mmekosana, tafadhali kila mtu atafute advice.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Sega, kaunti ndogo ya Ugenya. Frida Okachi, NTV.
Haya, mtazamaji, akisema penzi limeingia doa, mambo ni kama hayo.
Lakini wajue penzi halifai kuua, penzi linafaa kuzalisha. Akili kichwani.
Asante sana.